Kinondoni huu mwaka wa 14. Lakini la kwangu ambalo ningependa kuwashirikisha ndugu wananchi, kwa uzoefu nilionao, kuna baadhi ya wananchi ambao vituo vya polisi vikishafunguliwa, na wakati mtaa huo tumehangaika sana kupata askari jamii au ulinzi shirikishi, tukishirikiana wenye vitu wa mitaa, wakaguzi wa kata, wakati mwingine wakuu wa vituo tunashirikiana nao ma OCS ili kupata ulinzi shirikishi katika kila maeneo. Sasa shida inakuja, wananchi wakiwa na ulinzi shirikishi mitaa yao, kituo kikishafunguliwa, wana utamaduni sasa kile kikundi cha ulinzi shirikishi sasa kwao wanaona si muhimu tena, eti kwa sababu kituo kiko jirani. Kwa wakazi wa Salasala na kwingineko, nataka niwaambie kwamba ulinzi shirikishi pamoja na vituo vya polisi kufunguliwa, ulinzi ni waombe uendelee kuwepo. Yuko mitaa ambayo baada ya kituo cha polisi kufunguliwa wakaua ulinzi shirikishi, alafu uhalifu ukaanza kwa kasi sana kwenye ule mtaa. Kwa hiyo kumbe ulinzi ukianza, vituo vya polisi vikishafunguliwa, ni waombe ulinzi shirikishi muendelee kuwa nao. Awe awa hapa Salasala tushakwenda kwenye maeneo mengi.
Wa we bado dakika moja.
Shina namba 3 tuna ulinzi shirikishi. Shina namba 7 tuna ulinzi shirikishi. Kwa hiyo tupata vikundi kwa shida. Kwa hiyo niwaombe ndugu wananchi, ulinzi shirikishi muendelee kuunga mkono kama kawaida, sio tena muache kukichangia kikundi kile kiendelee na kazi eti kwa sababu kituo cha polisi kishafunguliwa. Niwaombe ulinzi uwe endelevu kama jinsi ambavyo usalama nao lazima uwe endelevu wakati wote. Hayo ndio ya kwangu ambaye machache nimeona niwashirikishe, msijisahau sana wakazi wa Salasala.